Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript na leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na literal. Natumai umeshaangalia video zilizopita, kuna mengi tuliweza kujifunza na tayari kwa ajili ya kuendelea. So literal ni nini katika programming language hii ya JavaScript? Literal ni just ile thamani ama tunasema value ya moja kwa moja, direct value unayoiandika ndani ya kodi zako. Hiyo ndio inajulikana kama ni literal. Utakwenda kunifahamu sasa hivi, nitakuonesha kwa mfano hapa, na kikubwa ambacho inamaanisha literal ni ile value ambayo hujaipata kupitia calculation wala reference ya variable, just umeiandika kama ilivyo. Let's say kwa mfano umetengeneza variable yako hapa ya age, let age ni sawasawa na 20. So hapa literal ambayo tunaizungumzia ni hii 20. Na aina ya literals ambayo imetumika hapa ni number literal. So zipo za tofauti tofauti, kuna string literal, boolean literal, tutaenda kuziona. So ni ile value halisi ambayo unaiweka ndani ya variable yako inajulikana kama ni literal, na sio lazima iwe katika variable. Hapana, utaenda kuona muda sio mrefu hapa kuna mfano tutaofanya just string tu ya kutoa ujumbe, pia ile ni literals. So labda unajiuliza kuna utofauti gani baina ya literal na variable? Visije vikakuchanganya hivi vitu viwili. Kama unavyoona hapa tupo na variable, tupo na literal yetu ambayo ni number literal hii 20. Sasa tuchukulie mfano mmoja ambao kwa urahisi utaenda kufahamu utofauti uliopo. Let's say tupo na variable yetu ambayo tumeiita juice sawa sawa, na juice yetu aina ambayo tuko nayo ni mango. So hapa tupo na variable ya juice na tupo na literal ya mango. Chukulia mfano halisia, upo na glasi yako na ndani ya hiyo glasi yako umetia juice yako ya embe. Sasa ile glasi ina act as a variable, alafu ile juice ambayo imo ndani ya glasi ina act as a literal. Nadhani utakuwa umenielewa, umepata hiyo concept na utofauti umeuona baina ya variable na literal. Ni vitu ambavyo vinatofautiana sana, usije ukavichanganya. So kwa nini literal ni muhimu? Literal ni muhimu kwa sababu ndio msingi wa data katika JavaScript. Kama unavyoona, JavaScript ni tofauti na lugha nyingine zile ambazo tumezoea. Unapotengeneza let's say variable, unaanza kudeclare data type ya hiyo variable, yani unaenda kuiambia variable hii itabeba data za aina hii tu. Mfano itabeba data za number tu, ikiingizwa string hapo italeta error. Lakini katika JavaScript automatic ni kama Python, automatic ina detect kulingana na ile literals ambayo imepitishwa hapo, inatambua kuwa variable hii imebeba data aina fulani. Kama imepitishwa string literals, basi itakuwa imebeba data aina ya string. Imepitishwa number literals, basi imebeba aina ya number literals ambayo ni number, kama ni float ama ni just integer kawaida, inakuwa ina detect hivyo. Na ndio maana tukasema kule mwanzoni hii JavaScript imetaka kuchukua vitu mbalimbali, sio imetaka, imechukua vitu mbalimbali kutoka katika language mbalimbali. Kama umejifunza Python utaona the way ambavyo ina act sometime ni kama Python, lakini vile vile kama umejifunza C++ ama Java utaona the way ambavyo inafanya vitu vingine, masuala ya uandishi ni kama inafanana na katika hizo language nyingine. So hiyo ndio umuhimu wa kuweza kujua basi literals ni kitu gani. So let's say hapa tutumie console ni kuonyeshe literals design nyingine ukiachilia hii ambayo tumeiweka hapa katika a variable, ili usije ukakariri vibaya. So let's say console.log, alafu humu ndani tupitishe just a string, tuandike karibu Zanzibar, simple. Okay, karibu Zanzibar. Then tupo na console nyingine ambayo tuandike 100 ukijumlisha na 50. So ukiangalia sasa hii console yetu, nimefahamisha jinsi ya kuweza kudisplay console, I mean hizi output ambazo napitisha katika console katika browser. Kikubwa ambacho naweza kukwambia, hakikisha umeingiza extension ya live server katika hiyo VS Code editor yako. Baada ya hapo uta right click katika editor yako na utafungua kwa kupitia hapa katika hii option open with live server. Moja kwa moja ukiklik hapa open with live server, kama tayari una extension ya live server itafunguliwa katika browser yako kama mimi hivi ambavyo imefunguka. Na utakapofika katika browser yako uta right click sehemu ambayo tupu kama hivi, then utakuja katika hii sehemu iliyoandikwa inspect, uta click na hapo hapo itaweza kufunguka sehemu kama hivi ya kwangu unavyoiona, itakuwa ipo katika element. Uta click hapa katika console kwa sababu sisi tunahitaji kufanya kazi na console. Kama imefunguka upande huku, kwa sababu inaweza kuwa chini, inaweza kuwa huku upande wa kulia, whatever pale ambapo wewe mwenyewe utayapendelea kuiweka iweze kudisplay console yako. Unaweza kuja katika hizi doti tatu ukaset unahitaji display huku chini ama una display huku pembeni, we mwenyewe tu the way ambavyo unahitaji uweze kuiona console yako kwa urahisi. So ukiangalia hapa katika console yetu imetoka karibu Zanzibar, imetoka na hii 150. So hii karibu Zanzibar ni string literal, ni mfano wa literals, okay, ambao ni string aina hiyo. Lakini pia hii 100 ukijumlisha 50, hii 100 na hii 50 pia ni number literals. Achilia jawabu ambalo tumelipata hapa 150, tumesema literals inapatikana direct value na sio kuweza kufanyiwa calculation ndo ukapata ile value ndo ukaita literals. No, literals kama hapa katika hii 100 ukijumlisha 50, hii 100 ni literals, hii 50 ni literals ambayo ipo katika aina ya number literals group hilo. Lakini hii 150 hatuwezi kuiita literals. Nadhani utakuwa umeweza kupata hiyo concept hapo. Sasa miongoni mwa sifa za literals, kwanza huwa hazibadiliki, tunasema immutable, tofauti na variable. Haiko kama variable unaweza kuassign value nyingine mpya. Lakini vile vile sifa nyingine ni inaeleweka moja kwa moja bila kuweza kutegemea logic ya program. Just kama hapo unaelewa tu hii ni literals hivyo na inafahamika vizuri. Lakini vile vile inaweza kuwa ya aina tofauti tofauti. Tumeona hapa, hii hapa ya mwanzo ni string literals, lakini hii hapa ya pili ni number literals. Lakini pia zipo na nyingine kama boolean literals, tutaenda kuziona hapa muda sio mrefu. So acha nikupatie mifano mingine zaidi ili uweze kuelewa concept hii ya literals, na tuweze kuhama hapa katika video hii tuende katika video ambayo itafuata kuingia kiundani kidogo kuhusiana na hizi aina za literals kama vile string literals, boolean literals, number literals, object literals. Tutaenda kuziangalia kidogo kiundani ili tuweze kupata kufahamu zaidi hivi vitu. Hizi basic ndizo ambazo za msingi sana ambazo zitakusaidia wewe basi kuweza kuitumia language hii vizuri huko mbeleni utakapokuwa sasa unatengeneza vitu vyako project nzima. So tuanze na mfano wa string literal. String literal, let variable yetu ya greeting ambayo itakuwa imehifadhi hii string ambayo inasomeka hello. Sasa hapa moja kwa moja sasa hivi utakuwa tayari unafahamu literal ni kitu gani na unaweza ukaniambia hapa literal ni ipi. So kama umesema literal ni hello, umepatia. Kwa hii ndio string literal. Lakini pia tupo na number literal. Kwa hiyo let variable yetu, let's say price ni sawasawa na 2500. Kwa hiyo hapa itakuwa hii 2500 ndio number literal. Pia kuna boolean literal, let's say let is available sawasawa na true. Kwa hiyo true itakuwa ni boolean literal. Pia kuna array literal, let's say array literal, tupo na let array yetu items. Tutakuja kufika kujifunza kutengeneza array. So just leo natumia tu hapa, usiwe na wasiwasi wowote, tutakuja kujifunza namna gani ya kutumia kutengeneza. So 2 3 4 5. So hizi zote ambazo zimo humu 1 2 3 4, zote hizi zinaingia katika array literals, okay? Lakini vile vile tupo na object literal, tutakuja kuona tutakapofika katika video yake hapo mbeleni. So kwa ufupi kabisa, hiyo ndio literal katika JavaScript. Natumai umeweza kupata concept kidogo na umefahamu literal ni kitu gani. Literal ni haya maneno hello, 2500 number literal, boolean literal true, array literal ni kama hii ambayo tumeiona hapa. So just ni hivyo, natumai utakuwa umenielewa vizuri. Kama kuna sehemu hujanifahamu ama kuna kitu nimekiongelea lakini hujakipata vizuri, unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment, tukaweza kusaidiana basi na kuweza kufundishana zaidi, tukaweza kuelewa sote. Like video hii, hakikisha umesubscribe kama ni mgeni katika channel yangu ya YouTube, tuweze kuwa pamoja hapa katika safari hii ya kujifunza hatua kwa hatua. Usikose video inayofuata. Nimekwambia hii literals zipo za aina tofauti tofauti. Kuna number literal ambayo tunaita pia numeric literal, kuna string literals, kuna boolean literal, array literal, kuna object literal. Kwa tutakuja kuzipitia zote hizo moja kwenda nyingine kiundani kidogo ili tuweze kuzifahamu kabla ya kuendelea mbele na kuona issue mbalimbali kama vile za condition, expressions na mambo kama hayo ambayo bado hatujafikia. So asante sana, tukutane wakati mwingine.